Habari zenu?
Salama kwema.
Salama.
Shoga yangu, huyu ndo anaomtongoza LOVENESS, afu LOVENESS hamtaki sajui kuoga. Eh. Kapita kashaondoka. Shoga yangu, ndo hivyo.
Mbona makubwa?
Yaani, mwanaume ukataliwa hata ipendezi shoga yangu.
Unajua kwenye mapenzi changamoto ni lazima. Ile kwangu ni kama changamoto tu. Hamna mapenzi yasiyokuwa na changamoto kamwe. Hata kwenye maisha yoyote yale, bila kupitia changamoto basi haujakuwa. Kwa mimi naamini wewe ni rafiki yake. Ukikaa naye chini ukimuelekeza hata kuelewa. Mwambie mimi nampenda sana Ndete. Mimi nampenda kutoka moyoni. Tena niko tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Ili mradi tu Ndete Love anikubalie.
Haya, sawa.
Alafu wewe Zita, wewe nilikuwa nakutafutaga kitambo sana. Sikilizia nikupange. Yaani wewe unatuletea pigo za unafiki hapa kijijini. Sijui unanielewa? Yaani una mtindo kuchukua maneno huku napeleka huku nachukua huku napeleka huku. Oa, tunakumind kinoma.
Wewe Jay, tena unikome, unikome Jay. Kujichanganya jichanganya yenyewe na mapenzi yao ya kitoto uje uniambie mimi. Eti si Nzita suni na nini? Tena usinihusishe. Usinihusishe, si unanielewa?
Sikiliza nikupange.
Halo baba.
Naam mama, shikamoo.
Marhaba, habari ya asubuhi.
Namshukuru Mungu mwema, mnaendeleaje?
Huku sie wazima, sijui nyie.
Mwenyezi Mungu anajalia kheri.
Amina baba.
Mwenzangu yupo hapo?
Wewe ndo unafanya hata nukta sikubaliwe na pisi ile. LOVENESS. Yaani LOVENESS anamuona nukta vile kama sijui kinyenyele gani anamchukulia zigili afu wewe unachukulia baridi. Sikiliza nikupangilie. Sisi wanafiki kama nyinyi tunaishi na nyinyi. Sawa? Utakuja kujua sisi wenyewe ndo wauni wa Mama Samia. Utakuja kujua. Au utakuja kujua usione lao unachekelea hasara. Subiri uone.
Kwa hiyo unasemaje?
Nasemaje uongo?
Au unafikiri unavyoongea ongea hapa unanitisha tisha ufikiri mimi naogopa? Siogopi tena kwenye masuala ya mapenzi Jay, naomba ukae mbali na mimi. Sitaki hizo mambo. Ndio maana niko mbali na watoto wa kiume hapa kijijini.
Moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine.
Hivi jiwe. Jana nilikutana na LOVENESS na aliniambia anakuja kwako. Vipi, alifika?
Ya, alifika.
Imekuwaje?
Mimi sijazungumza naye chochote kile.
Hivi jiwe, wewe una tatizo gani rafiki yangu? Wewe unashindwa kuelewa. Eh? Yaani LOVENESS anaonesha kabisa upendo wa kukupenda wewe, lakini wewe mwenzangu wala uwazi. Eh? Una shida gani wewe?
LOVENESS ametoka muda sio mrefu. Maana alikuwa anasema sijui mafuta yake yameisha, nafikiri atakuwa ameenda dukani. Ndio.
Aha, sawa mama, basi hakuna shaka.
Ndio.
Lakini pia nilikutumia mzigo uliona.
Baba, mimi nilikuwa tu sina salio, lakini nilikuwa nataka nikupigie kukushukuru mwanangu. Umeniokoa sana sana, yani sana.
Ondoa shaka mamangu, tuko pamoja kabisa.
Ndio. Amina, nakushukuru baba, Mungu akuongezee ulipopunguza.
Ondoa shaka, ondoa shaka.
Asante.
Siku mbili hizi nitakuja, maana kuna gari zangu mbili nasubiria kwa ajili ya kuja kupakia mchele huko.
Aha, utakuja huku kumbe.
Nitakuja siku mbili hizi hizi mama, wala usijali.
Juzi hapa niona zile gari fulani ambazo unakujaga nazo pale mashine, nikajua ni wewe. Sikasema baba anaweza akaja kweli hapa asituambie chochote.
Hizo ni Tanguliza na vijana wangu, mimi ziko zingine ambazo nasubiria. Maana mzigo kila siku anatakiwa wewe unaingia.
Ah, sawa. Ah, sawa, sawa. Karibu sana, si tupo babangu.
Nashukuru mama. Basi tuombe Mwenyezi Mungu ajalie heri na mshinde salama pia.
Haya. Haya, asante, asante. Asante, asante.
Si unanielewa? Niache kama nilivyo.
Unachukulia baridi uongo? Unaona kama mimi vile vinyele venzio unavyocheza navyo au sio? Wao watakuja kujua hapa kwenye 12 namba, afu mimi sichekegi na pisi. Yule nisoma. Afu pisi najikuta nani kijijini hapa? Sasa huyu dawa yake inachemka. Atakuja kuchukua, yani mwenyewe atakuja kuelewa. Afu atakuja kujua wewe wote sisi ndo kauli mbiu yetu, usione nini? Usione na subiria uone.
Unajua Loveness ni mwanamke mzuri sana hapa kijijini. Kila mtu anampenda kwenye kijiji. Hadi mwenyekiti wa kijiji wote wanampenda yeye. Lakini mwanamke amepata moyo wa kukupenda wewe. Wala wewe wazi. Wewe mzima kweli? Kama mbovu sema. Tutafute dawa tu ponde ponde unywe ukae sawa. Mimi sikuelewi.
Tangale, uso wakati wake. Hapa tupo kazini. Tupige kazi. Sio muda wa kuongea maswala kabisa. Wewe ni rafiki yangu. Ni vitu vingi sana na kushirikisha. Lakini swala hili naomba tuliache. Tupige kazi.
Basi sawa. Mimi ngoja nifuatilie mbegu za mchicha pale. Ili tuzipande hapa.
Na kupona misiwezi, anatesa. Moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Shida unapendwa na wengi, Loveness. Matajiri masikini, Loveness.
Hivi wewe ni mwanaume gani ambaye huelewi? Kila siku ninavyokuambia sikutaki, unielewi kaka. Sikupendi, sikuhitaji. Wewe sio type yangu. Achana na mimi. Tena na ukome ukome kunifuatilia. Katafute wanawake azi yako, mimi sio type yako bro.
Loveness, mimi naomba unisikilize. Ya, mimi kusema ukweli, yani sijui labda nikwambie nini uweze kuamini kama mimi ninakupenda. Kitu sicho nikakifahamu, labda mimi nikueleze tu ukweli. Yaani mimi ninashindwa kujizuia hisia zangu kwako. Yaani kuna sometime mimi ninakaa ninavumilia ninashindwa. Sawa, utaniona chizi mimi sijielewi, sijui ninanuka jasho, ila chitambua kwamba mimi ninakupenda.
Shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Salama tu, sijui hapa nyumbani.
Salama.
Nilikuwa namuulizia Lavu, sijui kama nimemkuta.
Wewe ni nani? Na unatafuta nini?
Mimi Nukta. Natokea hapo nyumba ya pili pale kwa mzee Amasha pale. Jana nilimwazima 500 kijiweni. Sasa kaniambia leo nije.
Sio mimi nielewe. Naomba unisikilize. Mimi cha kufanya basi. Mimi naomba basi unipe muda. Alafu naomba unisikilize basi.
Nini wewe bwana mimi?
Yaani mtu unamuelekeza Loveness, mimi ninakuelewa, ninakupenda. Mtu anakaza.
Loveness unamdai wewe? Hayupo.
Basi sawa. Akifika utamwambia Nukta Mapenzi alifika.
Hilo ndo jina lako? Haya, sawa. Ukizaa mtoto wa kike kweli utaona kila aina ya wanaume.
Sasa bora angenivunja hata na mkono huo basi. Alizike. Mwisho kuja watu hapa. Analoga, analoga, kumbe mtu nimesukuma. Mtu uzima dawa.
Unajua mdogo wangu,
Ndio baba.
Hakuna kitu kizuri kama busara, kwa sababu wewe ulichokifanya umemlimia shamba lake, alafu matokeo yake hataki kukulipa hela. Kwa hiyo wewe mwachie Mwenyezi Mungu. Sawa mdogo wangu, Mungu yeye ndo atakulipa kwa hilo.
Sawa. Nitafanya kama ulivyoelekeza. Hilo kuna jambo kidogo nataka nikuulize. Blaza, yani hapo tangu nihamie kwenye hichi kijiji chenu hapa. Yaani nakuja hapa lakini sijawahi kumkuta shemeji wala hata kukukuta hapo mtaani labda sehemu umesimama na kabinti. Hamna, sijawahi kulisikia hilo swala wala sijawahi kuona. Hivi imekaaje kwa upande wako?
Nukta. Hivyo nataka nikufanyie nini ili uelewe kuwa nakupenda? Ni kipi ambacho nataka mimi nikifanye ili uelewe kwamba mimi nakupenda kwa dhati? Mbona nakuonyesha upendo wangu wote lakini hutaki kunielewa? Kosa gani ambalo mimi nimekufanyia mpaka wewe hutaki kunielewa? Ni mwanadamu gani wewe ambaye hutaki kusamehe? Kama kweli nimekukosea na ninakuomba msamaha, kwa nini usinisamehe? Tambua mwenzio nakupenda. Nakupenda kwa dhati na ndio maana kila siku nakulilia. Kwa nini unielewi?
Wewe mwanamke gani sio mwelewa?
Unajua hakuna kitu kizuri kama kuishi kwa malengo.
Ndio.
Kwa sababu ukijihusisha na masuala ya wanawake saizi lazima utoke nje ya malengo yako. Mimi nina malengo na nina makusudio yangu kabisa, ila muda wangu ukifika nitaoa.
Safi sana.
Usijali, ili litatimia wakati wake ukifika. Nitafuata taratibu, nitaenda, nitapeleka posa, nitaoa, mwanamke atakaa ndani.
Sawa. Safi sana.
Sawa. Sasa halina shida. Na imani kuna mwalimu fulani hivi ana kibarua chake, lakini kama litakaa vizuri atakuja kunifuata, basi nitakuelekeza uende ukafanye kibarua ili upate nawe riziki.
Sawa baba.
Sawa.
Sawa. Mimi ngoja basi.
Haina shida, nenda sawa.
Nikwambia mara ngapi kwamba sikupendi? Nishakwambia sikupendi na sikuhitaji. Ya nini ulazimishe uwe na mahusiano na mimi? Hapa kijijini kuna wanaume wangapi mpaka uje unifuate mimi? Kuwa mwelewa basi.
Kwani mimi nina kasoro gani? Nina kasoro gani mimi mpaka usinipende? Nina kasoro gani? Naomba basi niambie kipi ambacho nimekosea, labda nina kasoro gani nijirekebishe.
Wewe una mapungufu yoyote, ila moyo wangu tu haukuhitaji wewe. Tambua hilo, mimi sikupendi na wala sikuhitaji. Nachokuomba kitu kimoja, fuata maisha yako, niache na maisha yangu.
Moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie, tatizo moyo unauma, tatizo roho. Na mishampenda kweli. Oh mama oh, oh baby oh, oh mama oh, baby oh. Siku ikipita sijamona nakonda, siku nzima ntasonona vidonda. Siku ikipita sijamona ndakonda, siku nzima ndasonona vidonda. Rangi udongo wa maka na marashi ya Madina, mwenye rafuzi ya Kichina. Loveness, shida unapendwa na wengi. Loveness, unatumiza wengi. Loveness, shida unapendwa na wengi. Loveness, matajiri masikini. Loveness, Moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mimi,